Maisha yana kupanda na kushuka, na nadhani hii inakutana na binadamu yoyote. Kuna nyakati ambazo zilikuwa zina mivutano kidogo kati ya taratibu, siasa na maisha ya kawaida, na mliwahi kuhudhuria katika vikao kadha wa kadha vya kutaka ninyi kujieleza na vitu vinavyofanana kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Na mara mwisho nakumbuka kilikuwa kikao kimoja kizito sana Dodoma. Na hata namna ya kwenda kula, mahali pa kulala, mliondoka kachelo kachelo kidogo. Zilikuwa ni nyakati za aina gani ukizikumbuka kwako, na unahisi kwamba ulikuwa unashiriki katika ukachelo kwa sababu uko ndani ya familia pasi na wewe kuwa kachelo? Karibu.
Asante. Situation kama hizo zilikuwepo, lakini tulikuwa tunatiana tu moyo kwamba ni mambo yanakuwepo na ni kawaida katika maisha ya binadamu kupitia yani mabonde, wanasema mabonde na nini, misukosuko. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mzee Membe anatajwa kwamba kwenye moja kati ya familia ambazo zimewahi kukaa katika Ikulu ya Dar es Salaam, ukizunguka humo ndani kuna undugu pia, wewe na hiyo familia ama yeye na familia hiyo katika upande mwingine. Kulikuwa na ukweli wowote ama
Familia
Sijui
zilikuwa tu
ipi? Mimi sijakuelewa.
familia ipi.
Ipi hiyo familia?
moja kati ya familia? Natumia kodi.
Zipi?
Wewe naongea na mama Membe au wewe?
Kodi ipi?
Mama atakuwa ananielewa zaidi. Kulikuwa kuna ukweli katika hilo ama ni
Nimekuelewa.
Lakini tuseme tu kuna wengine hawajaelewa.
amenielewa? Fanya subira kidogo. Salma, wakati unauliza maswali mimi nilikuacha kidogo.
Sawa, ili Zembwela.
Hebu naomba uniachie portion yangu tafadhali. Usinifundishe namna ya kuuliza maswali.
No, sikufundishi mzee wangu.
Basi naomba utulie.
Ninachojaribu kusema ili lishazungumzwa sana.
Utulie kama nilivyotulia. Naomba utulie kama ulivyotulia.
Sasa wengine kodi mimi sijaielewa.
Unaweza ukawa mtulivu? Wewe naomba utulie. Ngoja mama umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Karibu.
Naomba tu niseme kwamba hizo tetesi zilizokuwa zinasikika sio za kweli.
Ndio.
Za kwamba
Subiri Salma, swali langu.
Hakuna undugu wowote, hakuna undugu wowote wa damu kati ya Mheshimiwa Membe
na
na huyo unayemfikiria
Mheshimiwa Jakaya Kikwete basi.
Mheshimiwa Kikwete. Hakuna undugu.
Wala upande wa wake zao.
Wala hakuna undugu wowote.
Kwa hiyo zilikuwa ni picha tu ambazo watu wanakufananisha wewe na ndio.
Imetokea tu watu wanafanana tu basi. Lakini kwa pasenti 100 hakuna undugu, hata chembe ya undugu.
Ilikuwa ni dhana tu.
Maana wakawa wanatengeneza pia uwiano wa kihistoria. Yeye amehudumu kwenye Wizara ya Mambo ya Nje kwa miaka 10, baadaye akateuliwa Membe akahudumu kwa miaka 9 na nusu.
Ubaya waza
Kwa hiyo bado watu wakaendelea kuwa wanatengeneza scenarios tu.
Naona watu walikuwa wanaunganisha dots.
Na hapa ndipo mahala ambapo nakumbuka mstari mmoja wa wimbo ubaya unakwao.